Nyingine tena tunakutana tena katika kipindi cha The Spotlight, kipindi kinachorushwa na Global TV Online kila siku ya Jumatano. Tambua kwamba ni wiki moja tu imepita, nchi yetu imeingia katika majonzi, simanzi nzito baada ya familia kuweza kuteketea na moto. Na siku ya leo katika The Spotlight tunakuletea mahojiano maalum kwa ajili ya siku hiyo hapo. Na kualika naitwa Maulid Alpha. Karibu tuungane pamoja katika The Spotlight. Unaweza kutufuata kupitia www.globaltvtz.com, lakini pia unaweza kutembelea www.globalpublishers.info. Karibu tuungane. Nipo katika maeneo ya Kipunguni A Ukonga ambako tukio zima liliweza kutokea, na mbele yangu hapa niko na kaka wa marehemu. Habari yako mzee?
Si jambo.
Shikamoo.
Marahaba.
Poleni sana.
Basi tunapoa, tumeshapoa, basi tumetulia katika hali hii ya majonzi.
Sawa. Mzee, siku ya tukio wewe ulikuwepo hapa?
Siku la tukio mimi sikuwepo hapa, nilipata taarifa nyumbani tu, ambapo nikiishi katika sehemu nikiwa Ndala katika wilaya ya Nzega, basi ndio kule nakoishi. Basi saa 1:15 asubuhi basi nilipata simu ya kupigiwa kwamba ndugu yako David Mpila ameteketea kwa moto na familia yote iliyokuwa mle ndani.
Labda uliweza kuwasiliana naye kwa siku za karibuni kabla ya tukio kutokea?
Siku za karibuni niliwasiliana naye katika kusalimiana tu, ilikuwa tu Alhamisi yake ya wiki hiyo hiyo ya kufikia Jumamosi hiyo, basi alinipigia simu, basi tukasalimia naye kutaka kujua familia, basi na hali ya masika ya mvua ikoje.
Labda kwa mara ya mwisho wewe kuwa naye pamoja ilikuwa ni lini?
Mara ya mwisho kuwa naye, basi yeye kulikuwa na msiba wa mtoto wa kaka yake ambaye akiitwa Joy Masanilo, alikuwa ni mwandishi wa habari anafahamika hapa nchini sana. Basi alikuwa ameugua basi uti wa mgongo, basi akawa amefariki na akaleta mwili wake nyumbani, nikaupokea nilizika nyumbani. Ndio mara ya mwisho kuonana na ndugu yangu huyu.
Sawa. Labda katika familia yenu wewe na marehemu mpo watoto wangapi na marehemu alikuwa ni wangapi?
Katika familia yetu tulikuwa tulizaliwa kati ya baba na mama tukiwa watano, wanaume tupu. Sasa mimi nilikuwa ndo wa kwanza, halafu yeye alikuwa ni wa mwisho wetu. Na hawa wenzake wote, na hawa wenzetu hawa walikuwa hawa watatu walikuwa wametangulia. Basi yeye basi ndio amewafuata hawa, amekuwa wani, basi nimebaki mimi peke yangu na mama mzazi.
Pole sana.
Baki, asante.
Labda baada ya kufika ulipata kuelezwa chanzo cha moto kilikuwa ni nini?
Kwa kweli baada ya kufika hapa, chanzo cha moto kwa kweli basi kwa kweli kulikuwa na utata wa kuelewa chanzo cha moto ni nini. Basi kila mmoja alikuwa anabahatisha tu maelezo ya kubahatisha, mara umeme, sijui mara sijui tukio gani. Sasa mpaka sasa hivi idea kamili sijaipata, kwa sababu hawa upande wa pili, manake mimi upande wa pili wa upande wa ukeni, sasa hawa bado hatujawa nao karibu ili kuweza kupata taarifa yao. Basi wao walikuwa karibu sana na tukio lilipotokea, basi sijapata taarifa vizuri kuhusu chanzo cha moto. Sasa hivi halafu na bado ninachosikia kwamba basi TANESCO basi ndio kidogo wanahisia, lakini sasa TANESCO nayo inasema basi itafanya uchunguzi na kuweza kubaini kwamba basi chanzo cha moto kilikuwa ni umeme au sio umeme. Na hata serikali pia nayo imeingia kufuatilia swala hili kwa kuwa ni zito kitaifa na mpaka nje. Basi na lenyewe basi ufuatiliaji wao basi sinao taarifa, lakini sasa kwa kuwa ni vitu hivi vimechukulia uwezo wa kitengo cha umeme kufuatilia swala hili kuweza kuliweka bayana au serikali, basi kitu hasa cha msingi tunangoja Vitengo hivi viwili ambavyo ni vikuu kuweza kutoa taarifa hii ili kueleweka chanzo ni nini hasa.
Poleni sana mzee.
Amina, asante.
Labda kwa kumalizia, ushauri wako, maoni yako kwa serikali kuhusiana na majanga haya ya moto, kwa sababu ni mara kwa mara matukio ya moto tofauti tofauti yamekuwa yakitokea. Labda nini rai yako kwa serikali, nini rai yako kwa mashirika maalum ambayo yanasimamia swala hili la majanga ya moto ikiwemo fire na watu mbalimbali wanaosimamia majanga haya, kwa sababu ni mara kwa mara matukio haya yamekuwa yanachukua uhai wa ndugu zetu. Labda ushauri wako kwa serikali, mzee wangu.
Sasa tu hasa katika swala hili ulioniuliza, shemeji Profesa Mwandosya basi alikuja hapa, basi na watu wa TBC basi walimhoji na alieleza kuhusu swala na janga hili, basi na kwa niaba ya serikali alieleza basi taarifa mahususi zilizokuwa nzuri sahihi, basi ni Mwandosya aliziweka wazi kuhusu serikali ilivyosikitishwa na tukio hili ambao kubwa zito, basi na serikali inatarajia kusimika nini. Manake alieleza cha msingi hasa kwamba, nikikumbuka nasema kwamba sasa tatizo hili sisi wa Tanzania tulikuwa hatuishi hivyo. Tulikuwa na madirisha ya kufunga kwa ndani kwa mbao. Sasa kumekuja tu mfumo wa sasa hivi, unakuja sasa hivi watu tunajifungia kwa sababu ya wenzetu wengine basi hawana uwezo wa kimaisha, sasa kutafuta mali za wenye kuwa na mali ili waweze kuchukua. Sasa ndio tumejenga, tumekuwa na madrili, milango tumeweka nondo, sasa tumejikuta kwamba tunajifungia, kumbe tumeweka ngoma ya kujifungia sisi. Sasa unajikuta kwamba sasa kitu kama hiki basi sasa ndio kila moto unapowaka lazima wateketee walio ndani. Sasa sisi kama serikali swala hili tutaliona, basi tutakaa, basi tutalitoa shauri na tutaomba maoni kwa wananchi, sio sisi peke yetu. Basi swala hili tutaliwekea msimamo na tutalielimisha. Basi Waziri Mwandosya basi na waliomsikia, basi ni kitu ambacho mimi nilimsikia alieleza hiki, basi na mimi nilikubaliana na masuala ya msingi.
Labda mzee, kwa sasa mama marehemu yuko wapi?
Mama wa marehemu na mama yangu mimi ambayo ni pamoja na marehemu. Sasa mama alikuwepo kwanza kwenye msiba huu, alikuja yeye, alifika siku ya Jumatatu pamoja na kijana wangu akiitwa Eji. Basi alikuwa hapa kutoka nyumbani, yeye anaishi nyumbani Ndala, nikiishi naye akiwa mikononi mwangu. Basi sasa hivi yeye ameondoka Ijumaa kutangulia kurudi nyumbani. Sasa mimi nimebaki kufuatilia masuala mengine ya masuala mengine kufuatilia ambayo yanahusiana na msiba huu mzito.
Sawa, lakini kingine pia tulisikia kwamba marehemu alikuwa na mpango wa kuhamia sehemu nyingine. Hilo unalizungumziaje mzee?
Ili kweli sawa, alikuwa na mpango wa kuhamia kwa sababu basi waliambiwa wakati wowote watakapolipwa fedha zao za barabara inapita hapa, barabara itakuwa na barabara 6 za magari, basi nyumba yake hii yote inakumbwa yote na eneo lake na kile kipimo cha hiyo barabara. Sasa waliambiwa kwamba waanze kujitayarisha pindi watakapolipwa wao wamehama. Hafu ujenzi wa barabara unataka uanze mwaka huu. Sasa ndio maana basi amejiandaa nyumba moja iko kule Vitunda, Kitunda huko ndo amejenga nyumba, lakini katika taarifa kuulizia nasikia bado mle ndani haijamalizika, ila kujengwa frame nje yote imemalizika, ndani bado.
Naam, kipindi ni The Spotlight kinachorushwa kupitia Global TV Online, na siku ya leo straight tulikuwa Kikunguni A Ukonga, katika eneo ambalo simanzi nzito sana iliweza kutokea. Ni wiki moja tu familia ya Bwana David Mpila iliweza kuteketea kwa moto maeneo haya.
Ni simanzi kubwa sana kwa sababu ni familia nzima iliyoweza kuteketea na hakuna aliyopona. Na siku ya leo tumezungumza na kaka wa marehemu David Mpila, ameweza kueleza kwa undani zaidi kuhusiana na yale aliyokuwa anayafahamu mahusiano yake na marehemu. Naam, straight inaishia hapa, tunakutana katika 1 to 1. Endelea kutazama Global TV Online. Naam, kipindi ni The Spotlight kinachorushwa kupitia Global TV Online. Bado tuko katika straight na sasa tuko katika maeneo ya jirani kuweza kuzungumza na baadhi ya majirani wa eneo hili. Inasemekana kwamba eneo hili liliweza kubinafsishwa kwa mwekezaji. Tunahitaji kupata maelezo ya kina. Je, hii imechangia kwa watu kushindwa kufanya marekebisho ya nyumba zao na kuweza kusababisha maafa? Naam, na mbele yangu nipo na jirani ambaye ni zaidi ya jirani, ni kama ndugu wa marehemu, na tutazungumza naye, tutaweza kupata mengi zaidi kuhusiana na historia ya eneo hili, ila tu tukuombe radhi kwa sababu sauti yake ipo chini kutokana na amefanyiwa kidogo operation, kwa hiyo sauti iko chini. Mbali ya kuwa jirani, pia ni mwandishi mkongwe katika tasnia hii ya habari. Mzee, shikamoo.
Marhaba.
Pole sana.
Bado sijapoa maanake sauti haitoki.
Naam, mzee, tumepata taarifa kwamba eneo hili liliweza kubinafsishwa kwa mwekezaji na wananchi walipewa fedha, wengine waweze kuondoka, wengine wakapewa nusu hawajamaliziwa. Labda unalizungumziaje swala hili?
Kwanza nikwambie tu, eneo haliwezi, ila watu ndio wanaweza. Ila eneo hili sikumbuki hata mara moja kama libinafsishwa kwa mwekezaji, ila nachokumbuka mwaka 97 walipita hawa private valuers, wakaja wakatupa namba, wakapita wakasema wameagizwa na airport kuja kufanya evaluation ya nyumba, na wakati huo Kipunguni ilikuwa Kipunguni kweli kweli, badala ya wapi huku kuvuka relini huku Kitunda kuliko ilivyokuwa Kitunda sasa, ilivyo Kitunda sasa. Lakini sasa tukaambiwa tu kwa mdomo, hakuna maandishi, wameambiwa msijenge na mtafidiwa baada ya miezi 6. Hakuna barua iliyokwenda kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa wala kiongozi yeyote wa serikali ilikuja kutuambia hivyo. Tulivyomuuliza ni nani atakayelipa fidia hii, wakasema serikali italipa miezi 6 baada hapa, kama ikipita itabidi nani ifanywe upya, evaluation ifanywe upya. Tangu wakati imekuwa ni kuvutana tu kuvutana, hakuna lolote linaloendelea.